Bismillahirrahmanirrahim. Kwanza mimi nataka mjue kitu kimoja. Katika mashindano ya knockout basic ni mashindano mazito sana. Hizi timu ndogo hata Ulaya zinawafunga timu kubwa. Manchester wanapigwa, Arsenal, matimu makubwa yanafungwa na timu ndogo. Ndio football ilivyo. Kilichokuwepo tu kwamba nimeona makosa ya vijana wangu, kwanza waliwa underdog. Na siku zote ukiwa underdog vijana kama wale wanakusumbua. Kilichotupelekea kupata matatizo mpaka kufika kwenye penalty ni kuona kwamba hawa tutawafunga muda wote. Kwa time inakwenda na wenyewe wana gain momentum. At the end of the day wakatuzoea. Lakini tunashukuru kwamba tumepata tulichokitaka. Sasa tutajipanga vizuri zaidi kwa mechi inayokuja na Geita. Naamini hatuchezi kwetu, tunacheza away. Na mimi lengo langu kubwa kuhakikisha Mashujaa tunacheza fainali ya mashindano haya. Madhari leo nimepita, basi nina imani kubwa kwamba Mwenyezi Mungu atatujalia kwenye hilo. Lakini kwenye ligi kutokana na timu ambavyo tumetrain, unajua timu yetu ilikuwa haiko na fitness ya kutosha. Kwa hiyo tumefanya mazoezi magumu magumu hapa katikati na kuweza kuwafanya wachezaji warudi kwenye shape. Nafikiri umeweza kuona hata wale pamoja na jitihada, lakini walishindwa kucontain mambo yote ambayo vijana wangu walikuwa wanafanya. Second half yote wale wamerudi kulinda kwa sababu walikuwa wanaogopa kufunga. Lakini madhali tumeenda kwenye penalti tumeshinda, tunashukuru, tutajipanga tena.
Mwalimu, nafasi zimepatikana lakini wachezaji walikuwa hawawezi kucreate kutafsiri kuwa magoli. Tatizo liko wapi na mnakwenda kufanya kazi namna gani?
Utulivu, utulivu. Hata mazoezini mwanzo huko tulikuwa tukifanya walikuwa hawafungi, lakini tulitengeneza mipango endelevu, tukafanya training nzuri, magoli yakawa yanapatikana. Kwa hiyo leo tumecheza, nasema hii nayo timu tusidharau, ni timu ya daraja la kwanza ama inacheza championship ambayo inataka kuja Premier. Hilo ulijua tunapocheza siku zote na vijana ambao wanataka sifa au wanataka kuonekana, lazima watoe jicho, ndio hicho kimetokea. Nakumbuka kwamba na wao vile vile binadamu, na wao wako 11 kama sisi. Kwa hiyo kwenye mpira lolote linaweza kutokea, no matter wanacheza na mdogo au mkubwa. Kwani juzi umeona Dodoma Jiji wamecheza na Simba, Simba wakihitaji pointi za muhimu wamedraw. That's football is. Kwa hiyo tushaona hilo kosa, nafikiri halitojirudia tena. Au sio?